Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Huu ni mwaka wangu. Mwana HAS_BILLION, ninalo swali moja tu kwako. Hivi kati ya baba na mama ni nani ambaye ana majukumu ya kumlea mtoto? Of course leo ilikuwa ni siku ambayo Shilole Official Shilole pamoja na Masudi Kipanya, moja kati ya marejendari wa media nchini Tanzania, akiwa ni mtangazaji wa moja kati ya vituo vya radio, kituo kinachofahamika kwa jina la Clouds FM, wamepata airtime ya kuweza kujumuika na waandishi wa habari of course katika eneo moja hivi linalopatikana maeneo ya Masaki jijini Dar es Salaam, na ni eneo ambalo linafahamika kwa jina la Smart Generation. Leo wakiwa mahali pale kulikuwa kuna topic kubwa zaidi ambayo alikuwa anaizungumzia, lakini pia vyote ilikuwa ni kuhakikisha kwamba mambo yanaenda sawa. Wakawa wanazungumzia namna ambavyo mwanamke inabidi awe na malezi mazuri kwa watoto wake, lakini pia akawa anajaribu kutoa njia ambazo inabidi mwanamke azifuate iwapo kama anahitaji kuwa na kizazi chenye afya kwenye maisha yake. Sasa miongoni mwa vitu vikubwa zaidi ambavyo Shilole alikuwa anavizungumzia ni kuhusiana na namna ambavyo inabidi mwanamke amlee mtoto kuanzia kipindi cha utoto mpaka ukubwani, namna ambavyo inabidi amnyonyeshe mpaka mtoto anakuja na kuwa mtu mzima. Shilole ameongea mambo mengi, lakini miongoni mwa vitu ambavyo amevidokezea ni kwamba wanawake wa siku hizi wamekuwa ni mabishoo sana sana sana. Badala ya kumnyonyesha mtoto wao kuanzia mwezi wa kwanza, siku ya kwanza anazaliwa mpaka anapotimiza miaka 2 mpaka 3, sometimes wanajikuta anamnyonyesha mtoto tu ndani ya miezi 2, miezi 3, miezi 5, maximum miezi 6, halafu wanaanza kumnywesha maziwa yale ambayo yamekuwa yakiuzwa special kwa ajili ya watoto. Shilole anakuambia kwamba wanawake wa siku hizi wamekuwa ni mabisho, wanaogopa kunyonyesha eti maziwa yatageuka ndala, eti wanaogopa kumnyonyesha kwa sababu maziwa yatalara sana, na yote hayo ni kwa sababu ya utandawazi. Wanahisi wakimnyonyesha sana mtoto watakosa soko. Shilole anakuambia kwamba ukishaitwa mwanamke ukazaa mtoto, basi usichana wote unapotea, unakuwa ni mama na haibadiliki na haiwezi kapingwa. Inabidi upambane tu. Kama ni swala la kujirejesha kwenye hali ya kawaida, basi jirejeshe, lakini ukiwa unatambua kwamba majukumu yako umeyatekeleza ipasavyo. Mimi kanibidi kusogezea hii story ya kwamba Shilole amedokeza na kusisitiza wanawake wote kuhakikisha wanatimiza majukumu yao ya kulea watoto, especially ya kuwanyonyesha mpaka pale ambapo anakuwa ametimiza miaka halisi na halali ambayo inabidi mtoto aweze kuifikisha akiwa na nyonya. Lakini pia Masudi Kipanya naye amepata airtime ya kuweza kutoa ya kwake, akasema kwamba yeye anaona ni utandawazi tu ambao unawaharibu mama zetu ama dada zetu ama dogo zetu, eti kisa wanahitaji waendeleze masuala ya usichana zaidi. Una maoni gani kwa kile ambacho Shilole amekiongea? Unaweza kuniandikia kwa njia ya comment, then HAS_BILLION nitahakikisha kwamba na kusogezea update zote 24/7. Kama ni mara yako ya kwanza kututembelea ndani ya HBTV Bill HAS_BILLION, nitage HB HAS_BILLION ndo majina yangu. Fanya kusubscribe kisha bonyeza pia alama ya kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, ili kwa kila update punde tu itakapokuwa imejitokeza masaa 24 nitahakikisha nazileta kwa ajili ya kwako. I'm out.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV.